Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Vipi?
Kama kawa.
Harakati. Bwana, nakuona upo kwenye kazi.
Mishi. Eh bana, hii ndio kazi yetu ya siku zote babu.
Ndio kazi yako. Eh bwana, pengine wapenzi wa watazamaji wa Moz Public TV angetaka kujua tu kidogo kuhusiana na wewe.
Ah, mimi ndio Willy Pro. Sisi tuseme mkurugenzi wa genge au sio mkurugenzi, maana kwenye genge letu hatunaga mkubwa au mdogo. Kwa hiyo sisi wote ni wakubwa na sisi wote ni wadogo. Kwa hiyo hichi hapa tumekiandaa sababu ya vijana tuje tusherekee vitu kama hivyo yani. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa.
Eh bwana, kwa nini mmeandaa sherehe?
Jizo! Jizo! Jizo!
Yes, kwa nini mmeandaa sherehe kama hii tarehe kama ya leo tarehe 9 Machi 2024, na wakati huo huo msanii wetu Nyago Man ndo tarehe yake hii ya uzinduzi wa EP yake na ndoa yake kama jinsi alivyotangaza?
Eh bana, mimi siwezi wadanganya, kule kuna EP na huku kuna sherehe. Kwa hiyo sisi tumeona sisi vijana tuandae huko hatuhusiki na ndoa. Unajua ndoa ni jambo la heri sana. Kwa sisi kama genge tunamtakia ndoa njema na jambo la heri kwake kwanza. Kama ndo ameamua kuchukua sijui mke wake wa nne wa tano, hiyo ni la kwake. Kila sisi huku tuna la kwetu ambao tunaolifanya sisi kama sisi, genge kama genge. Kwa hiyo tuliona hatuwezi tukafanya kitu kwa maeneo yale, maana mwenzetu ana ndoa kule ambayo atakayobarikiwa na Mungu, tukatuje tufanye vya kwetu ya dunia huku sisi kama genge. Kwa hiyo sisi kama genge tupo huku SD kufanya mambo ambayo yanafanyika kila siku. Na ukiona hivi vichwa hapa, hivi vichwa ndo ukisikia genge, kuna watoto wakubwa, watoto wadogo, yani vitu kama, yani mambo ni mengi, mambo ni moto fire. Yani unyama kama wote yani.
Right, unyama. Umezungumzia kuhusiana na ndoa ni jambo la heri. Je, unaona ndoa linaweza kufungiwa maeneo kama ya baa ama sehemu za starehe kama zile?
Yaani siku zote ndoa ni popote, ndio cha kwanza. Kwa hiyo kwa maeneo hapa labda na lingine lake ambalo ameandaa yeye, sasa mimi sijui. Yaani ninachokijua kule ameenda kusherehekea tu ndoa ya. Kwa nini hujaniuliza kwamba kwa nini wewe hujashiriki kule?
Yes, ndo tuna huko. Kwa nini wewe kama wewe ambaye tunasikia wewe ndo kaka yake ya Nyago Man hujashiriki kule ukaja kuonekana huko kwenye gang?
Unajua mimi kwanza ndo tuseme tu kwamba kwa uchungazi wa gengi mimi ndo mchungazi wa gengi. Kwa hiyo ilibidi niwe huku, kila fikra zangu zote zipo kule, maana kwa tuchukulia shemeji mwingine, shemeji mpya yani. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia, nimetanguliza na neno, nimemtakia kwanza ndoa njema kivya kwake. Na sisi huku vijana tuna la kwetu tunalofanya sisi. Ya, ndio hivyo.
Nahitaji kujua mambo matatu ambayo yamesababisha wewe uwe huku muda mrefu sana unakuwa upo huku kuliko kule.
Mambo machache yamekuwa huku.
Mambo matatu tu.
Mambo matatu. Cha kwanza ninachojua mimi, sijashirikishwa kwenye mambo yake. Hicho ndo cha kwanza. Cha pili, aliona afanye, maana ashafanyaga mambo mengi sana bila kunishirikisha, akaona afanye bila kuniambia chochote. Na cha tatu, yule ni brother, mtoto wa mjomba, na hatuwezi kugombana hata siku moja. Ndio maana nimekuambia tu kwamba ndoa ni jambo la heri na nimemtakia ndoa njema kivya kwake. Ila hamna ugomvi wowote, mimi na Nyago Man tupo vizuri. Nyago Man ni kaka yangu kabisa, tena wa damu, mtoto wa mjomba, mama yangu kisha baba yake, ndio tulivyofuatana mimi naye. Ndio ilivyo.
Wewe unahisi ni kitu gani hakushirikishi ama unahisi ni kwa nini mara nyingi hakushirikishi kwenye mambo yake?
Aliona asinishirikishe sababu alijua tu kwamba mimi na muziki kwanza tuendane. Mimi napenda sana starehe kuliko vya kwake. Kwa hiyo yeye kule anaenda kuhitimisha muziki wake na ndoa yake. Sasa vitu kama vile anaoifanya yeye kule, mimi kwangu haviendani na mimi.
Aviendana na wewe.
Kwa hiyo haya ambayo tumeandaa kumbe yanaendana na mimi. Ndio maana tuliandaa kila kitu kwa nafasi yake na kila kitu kwa siku yake mwenyewe yani.
Yeah, right. Eh bana, kama jinsi ulivyoongea hapo mwanzo kuwa kundi lenu hamna mtoto mdogo, hamna mtoto mkubwa, same level. Okay, kundi lenu limeanza mwaka gani mpaka hapa lilipo na lina siku ngapi ama lina miezi mingapi?
Eh bana, nikwambie tu kwamba gengi kama gengi kwa sasa hivi gengi ina mwezi mmoja na nusu. Ila sasa nataka nikufafanulie watu wajui maana ya gengi hadi sisi tujiite gengi. Tuliona vijana siku hizi tunataka kuvimba sana na watu wanataka kuvimba sana. Kila mtu anataka kujiona mimi ndio mimi.
Ndio mimi.
Ndio maana ukasikia tu kwamba kuna makundi mawili yana ugomvi fulani. Sasa mimi kama kiongozi wao, maana mimi ndio kiongozi wa Fireboy. Ukija kwa watoto wakubwa, rais wao ni Ushiboi. Ndio rais wa watoto wakubwa. Yule mimi ni MC wangu kwenye Fireboy. Ukija kwenye watoto wadogo, yule Rene Dangote.
Ndio makamu wangu mimi wa Fireboy. Kwa hiyo nikaja kuona tukitaka tufanye kitu kizuri, inatakiwa kwanza tuunganishe wale wote vijana, tuwakokote, tuwavute yani. Ila jawa kitu kimoja. Na siku zote kitu kitaka kitu kimoja inatakiwa kiitwe gengi. Kwa hiyo ukielewa maana kwamba genge maana yake nini? Kwa hiyo genge ni umoja wa vijana kambini. Sababu kulikuwa na jina kwanza sijui wana dare, wana nini, hamna, sisi wana dare. Wote hapa ni kambini, tumezaliwa hapa. Hamna mwanagenge ambaye amezaliwa Kongo. Wanagengi wote wamezaliwa hapa hapa kambini. Kwa hiyo tuliona tuunganisha yale makundi ili ule ugomvi upungue. Hawa washiriki hichi na hawa wengine washiriki hichi. Maana tuliona vijana tunavyoishi sio vijana wanavyoishigi. Tulikuwa tushaanza kuishi yale maisha ya kuvimbiana sana. Kila tunataka kujiona mimi ndio mimi, tukaona wala haiwezi kukua. Inatakiwa tuunganishe tuwe kitu kimoja. Na gengi waga kuna gengi na gengi geli. Kwa hiyo wale mabinti wetu wote tukaunganisha wale mabinti nao wajue tu kwamba kambi bila hawa haipo. Ndio tuunganisha tukaona wawe gengi geli. Gengi geli ndio kwa ndio tulivu. Nao wana kiongozi yupo humo. Kwa hiyo tulishikiana kwenye mambo yetu. Kwa hiyo tupo mtu 30. Tukisema tuandae jambo letu hata leo hata kesho tunaandaa. Maana hii sherehe yetu tumeandaa kitu cha wiki moja na nusu, ila pameanguka milioni na vitu kwenye sherehe yetu.
Yes. Bwana, ni vigezo gani na masharti gani ambao mtu wa pembeni akitaka kujiunga na genge anapaswa zingatie?
Sisi kwenye genge yetu hatuna vigezo wala hatuna masharti yoyote. Ndio maana nimekuambia tu kwamba kwenye gengi ni muunganiko wa vijana ambao wanajielewa, mwenye kipato chake kidogo. Maana sisi genge starehe yetu ambazo waga tunafanya sisi ni starehe za tofauti sana watu wengine. Sisi hatutasubiri mpaka tupige simu eti kwamba blaza ni hamna. Genge waga tunajichanga, tunakaa chini. Eh bwana, mwanangu na shilingi ngapi, mwanangu na shilingi ngapi? Eh bwana, kila mwana genge anataka atoe 20 20. Location wapi? Makere. Makere tunaspendi siku moja, siku mbili, siku tatu tunamaliza. Kwa hiyo gengi kama gengi inatakiwa ujielewe na ujichukulie nafasi yako tu kwamba mimi ni nani kambini. Ndio maana ya gengi. Ujijue tu kwamba mimi ni nani kambini. Kwa hiyo gengi ni mtu ambaye anajielewa. Ukiwa na uelewa wako hata wewe unakaribishwa kuja kujiunga na gengi. Na kingine ambacho kipo, unatakiwa uzingatie kidogo, uwe na hela. Huwezi ukaja kwenye gengi na huna hela. Hatutaki vilaza kwenye gengi. Tufanye jambo letu tunafanya. Bwana, leo tunafanya hichi. Maana nakumbuka sema nyinyi hamkuwepo. Kulikuwa na kisherehe fulani tarehe sijui tarehe 20, sherehe ya kuku. Tulifanya mambo makubwa, tuliyafanya mle mle ndani, japo kwa nje hajafurana yale mambo yetu, ila tunataka vijana wote tuwe pamoja, tusiwe na uvimbe, kila mtu anavimbia mwenzake, sio mambo mazuri. Ukisema wewe uvimbe, mimi nikikuvimbia. Tunaenda mikoani sote, location zetu mikoani. Tukikutana atasema jamaa wewe kulivimbia yule, kwa hiyo inakuwa sopo. Kwa hiyo tunachotaka kukifanya sisi, tunataka vijana wote tuwe kwa pamoja, tuwe kwa umoja, na Mungu anatusaidia, tunakuwa pamoja. Maana kuna wanaokaa J, wanaokaa BD, wanaokaa R, yani inaonyesha kitu fulani hivi ambacho tunataka tukiandaa ni kitu kizuri zaidi. Ndio ilivyo maana genge.
Genge lenu mna plani gani hapo baadaye ama mna plani kufanya kitu gani hapo baadaye?
Gengi kama gengi, plani ni nyingi sana. Maana gengi sisi kama gengi, plani zetu ambazo zipo, uwaga kwanza ni huo, vijana tuwe kwa pamoja na tuungane kwa umoja. Ndicho ndo cha kwanza. Cha pili, gengi ambacho tupo, ikifika hatua sisi kama gengi tushaitegemea kama ni gengi gani, inatakiwa kwa tujitambue, tuje tunaweza kufanya kitu gani, hicho kitu ni kitu gani. Kwa hiyo ikija kwa upande wa misaada, kwa tunafanya misaada. Ila nimekuambia hivi, kwenye gengi ndio kuna makundi mengi sana. Kuna watoto wakubwa inatoa misaada, kuna watoto wadogo inatoa misaada. Kwa hiyo ule muunganiko wa gengi hauwezi ukafanya chochote kile tofauti na wale ambao wanachokifanya wao kama wao.
Bwana, umeshaongea sana. Kuna neno ambalo umesema pale unapaswa kuzingatia kidogo kama unataka kujiunga kwenye genge lolote. Ni kiasi gani ambacho mtu anapaswa kuzingatia kile kidogo ambacho umeongea?
Tena ile swala mimi nimekuambia kwenye gengi kila mtu anakaribishwa. Ila sisi uwaga tuna utamaduni wetu ambao tunaofanyaga. Ni utamaduni wetu upoje? Ule utamaduni wetu wa gengi ule upo hivi. Ewane, kuna grupu na mimi ndo admin. Ewane, kwenye grupu tunatangaza Jumamosi ijayo kila mwanagengi inatakiwa location wapi? Makere. Kila mwanagengi inatakiwa atoe 20,000. Na ile 20,000 Ndio wana gengi. Huwezi ukawa kilaza kwenye gengi na una hela. Ndio maana tumesema ukitaka kuwa kwenye genge uwe umejielewa na wewe unagusa kipato kidogo. Maana watu wenye fitna na watu ndio wanasema kwamba genge si vijana wa da ambao walikuwa wanapora. Bwana, kule ndani ilimpora kaka yako au dada yako. Kwa hiyo ukiwa kwenye genge inatakiwa kwanza ujielewe, uwe mtu ambaye unajikubali kwamba mimi ni nani au mimi ni nani kesho yake. Maana genge inazungumziwa isivyo yani. Maana ukishajielewa inatakiwa uwe mwana gengi.
Bwana, habari yenyewe kwa nyie vijana ambao mna fake life sana. Hii hapa ni genge la watu wenye hela. Kama una hela uruhusiwi kuingia kwenye hili genge. Kikubwa tu ni maokoto yako. Kujiunga ni bure kama jinsi alivyoongea. Neno moja tu kwa mafansi wenu na mashabiki zenu ambao wangetaka kujiunga na nyinyi.
Bwana, na sisi ndio PTV. Bwana, kwa watu wasikilizaji wa PTV na wanaotizama kwa muda huu, kuja kwenye gengi ni bure, inatakiwa uzingatie maokoto. Uwe na hela ndio cha kwanza. Na tuzidi kuendeleza TV yetu ili ije iwe kubwa hapo kesho. Kwa hiyo naomba msubscribe, mlike na ucomment. Basi hicho ndio cha
Bwana, kama jinsi alivyoongea mtoto wa mjomba, mimi sina la ziada. See you at the top.
Mara bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.